Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kuungana na sisi na tukaweza kuchangisha takriban shilingi 700,000. 700,000 hizi tumezichangisha baada ya kuipata ile video ambayo kwamba ilikuwa ikisambaa, ilikuwa ikionyesha ni namna gani watu wa Tana River wanavyosumbuka na kuteseka kiasi kwamba mpaka wakawa hawana chakula cha kufuturia. Na alhamdulillah, baada ya kuirusha video kama ile, mandugu zetu wa dunia nzima mkaweza kuungana na sisi na tukaweza kuchangisha kiasi ya pesa kama hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, bila kuwasahau mandugu zetu kutoka Oman au maakhwati wetu wa kutoka Oman ambao nyinyi muliweza kuchangisha kiasi kikubwa cha pesa katika hizi ambazo tumeweza kuzichangisha zaidi ya shilingi 300,000. Nyinyi ndio mmeweza kuchangisha. Mwenyezi Mungu awabariki. Pia bila kukisahau kikundi ambacho kiko katika eneo hili hili la Mombasa ikikosea, ambacho ni kikundi kinachojiita Spirit of Giving. Ni kikundi ambacho kimeweza kuchangisha zaidi ya shilingi 10,000 na wengine wengi ambao hawataki kutajwa majina yao. Twapenda tuambia kwamba inshallah kesho tutaweza kusafiri na kwenda katika maeneo ya Tana River na kwenda kukisambaza chakula kupitia pesa kama hiyo, na inshallah tutaweza kusambaza chakula kwa familia zaidi ya 180. Kwa hivyo mimi ninachokiomba kutoka kwenu ni dua kwa wingi, kwa sababu safari ya kesho si safari ya karibu, ni safari mrefu sana. Kwa hivyo mimi nitaendelea kuomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu atufikishe salama na aweze kutukamilishia yale malengo yetu na turudi tukiwa salama. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mama yetu ambaye hataki kutaja jina lake, na sitomtaja jina lake, mtasema tu mama yetu wa kutoka Makadara, ambaye yeye na watoto wake na familia yake wameweza pia kuchangisha kiwango kikubwa cha pesa katika pesa kama hii ambayo kwamba tumeweza kuwatajia. Yeye ameweza kuchangisha zaidi ya shilingi 73,000. Mama yetu, tafadhali usikasirike kwa sababu sikutaja jina lako, nimesema tu mama wa Makadara. Na Makadara kuna mama wengi, natamani niwataje majina wote, lakini wengi wengi hawataki kutaja majina, na pia hata tukasema wataka kutaja majina, hatuwezi kuyataja majina ya wote wale waliochangia kwa sababu ni watu wengi sana. Mwenye shilingi 1, mwenye shilingi 2, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye 1000, ni wengi waliochangisha katika pesa kama hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, Mwenyezi Mungu awafurahishe kama namna mlivyowafurahisha mandugu zetu kama hawa wa Tana River, na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awafurahishe. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo tuomba dua zenu kwa sababu sehemu tunakwenda ni sehemu ya mbali sana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tutaweka video ya Citizen ile ambayo iliyotufanya sisi tuweze kuchangisha na kupeleka chakula kama hiko katika maeneo ya Tana River, ili yule ambaye labda hajui tunachangishia kitu gani apate kuona. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu tena mtazamaji. Tofauti na wenzao wanaotamatisha mfungo wa siku kwa mapochopocho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, wakazi wa eneo la Vango, kaunti ya Tana River, wanahangaikia chakula cha kila siku.
Naam, kutokana na athari za ukame wa kipindi kirefu na umaskini, familia nyingi eneo hilo zinatatizika kwa kukosa cha kutia mdomoni na kufuturu.
Na kama anavyoarifu Faisal Abdurrahman, wakazi wengi wanamudu kupata tu chai ya mkandaa, uji au githeri kikavu kila siku.
Ni saa 11 jioni tunafika katika kijiji cha Vango, kilomita chache kutoka eneo la Madogo. Hapa tunakaribishwa na taswira tofauti kabisa na ilivyo katika maeneo mengi nchini. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Waislamu wakati huu hufanya maandalizi ya futari. Tunakutana na Mama Nuru Omari akitayarishia futari ya leo familia yake. Mama Nuru anakoboa mahindi haya na kisha kuyaweka kwenye uteo. Kila pepeta pepeta inaalika matumaini ya familia yake kupata cha kufuturia.
Mimi leo hasa kitu nimepata ni mahindi, nimebandika kidheri kwa moto, sijui itaiva saa ngapi. Angalau ndio nipate hii mahindi nikabandika kwa moto, nitafuturu nayo.
Mita chache kutoka hapa tunafika kwa familia ya Mzee Hussein. Tunampata akiwa na bintiye akiandalia familia yake futari ya leo. Koroga koroga kwenye sufuria hii ya uji inaalika ubwabwa unaosubiriwa kwa hamu. Uji huu ndio chakula cha pekee cha siku ya leo. Tukiwa bado tunazungumza na Mzee Hussein, mida ya kufuturu inafika. Tunajumuika na familia na kufungua kwa maji na kisha kutekeleza wajibu wetu kwa sala ya Maghrib, tukiomba kwa imani na kushukuru kwa kukaribishwa na kopo la uji.
Siku ingine jioni hivi magharibi tunakunywanga maji tu, hakuna kitu, hata wakati ya daku mwenyewe hatupati, na kile kitu tunapata tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mama Ralia Bashir hapa anatueleza alikuwa na chai hii ya mganda, lakini mida kidogo tu kabla ya kufuturu, anasema rafiki yake alimletea ndizi hii za kukaanga. Mlo huu unampa cha kuteremsha na chai yake ya rangi.
Sasa hapa hii Ramadhani yani ikifikia sisi tunafunga tu na ile imani, maanake hujui utapata wapi futari, utakuwaje, lakini sasa unashinda tu na ile imani yako tu.
Familia kadhaa tuliozuru hali ni sawia, wengi hapa wakipiga kile kidogo walicho nacho. Kwa kawaida Waislamu wameamrishwa kukumbuka wasiojiweza katika jamii ili angalau pia wao wapate kufuturu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na kuweza kutekeleza nguzo hiyo ya nne ya dini ya Kiislamu.
Japo wanapitia changamoto mwezi hii mtukufu wa Ramadhan kwa kukosa futari, wanaimani kuwa kukosa na kupata ni uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwao wanaamini kuwa Mungu si Athmani. Faisal Abdurrahman, Nipashe Wikendi, katika kijiji ya Vango, eneo la Madogo, kaunti ya Tana River.